Kuna backup. So unaumwa, unasubiriwa, hata hujapona vizuri umeamshwa kitandani. Dada pona tu, pona tu. Pona tu, maana hali ni mbaya. Pona tu. Siku zote ukikaa nyumbani, mahali popote, acha alama, acha watu wa hiyo nafasi. Acha watu wa hiyo nafasi. Hiyo nyumba, useme nyumba ya bosi wangu. Wakati ule walikuwa wanaogopa nyumba ya mabosi wao isianguke kwa anguko kuu. Wanafunga, wanaomba wasaidizi wa nyumbani. Kwa hiyo unapiga tu hesabu, hivi siku ghafla nimeondoka nyumbani, sina hii kazi, hii nyumba ya bosi, sio wewe maisha yako, hii nyumba ya bosi wangu, maisha yako sawa, unaweza ukafikiri, lakini fikiri pia na upande wa pili, hii nyumba ya bosi wangu itabaki kwenye hali gani? Dada wa kwanza ndio yuko form 6, kamaliza sasa hii, hata jeshi mwenyewe amekataa, anakaa hapo nyumbani. Unataka awe kiumbe mzito mpaka mwezi wa 10 achaguliwe kwenda chuo? Eti si wako nyumbani form 6 yuko? Si wako nyumbani? Mwingine anajiandaa kwenda chuo, nani JKT, sawa. Wakati huu sio muda wa kukaa hapo acheze game. Ndio akufuatilia tamthilia zote mpaka na marudio kama hakuelewa vizuri. Wewe ndio unakaa humo ndani, mwite. Mwambie wewe ni mdogo wangu. Maisha hayana formula. Napika, so mwambie tu mimi nakaa hapa, wala usilalamike, maana ile ni kazi yako. Akikataa fanya kazi yako, usishindane naye. Lakini kwa upendo na kwa upole mwite. Mwambie wewe ni mwanamke mwenzangu. Utaolewaje hujui kupika? Njoo nikusaidie hapa. Kipindi chote ulikuwaga shule. Mwite, mshauri. Akikubali msaidie. Asipokubali sawa. Au unakuja kumwambia mama, mimi nimemshauri mwenzangu ajifunze kazi za nyumbani, hataki. Unaweza kumwambia sasa huyu akiolewa atakuwa mke gani? Ona, mabosi wenu fanyeni kuwa marafiki na mabosi, kuweni marafiki na wadada hapa na wasaidizi wenu. Unakusoni ushauri mzuri, anasema fulani, hebu shirikiana na dada kipindi chote. Sio kwamba eti kwa kuwa umesoma mume wako atakula elimu. Kuna vitu hata usome vinahitajika uvijue. Kwa mfano kupika. Mke wangu anakuja hapo anajua kusoma, anajua Kiingereza, you know darling sweet, wakati hapiki. Hapiki. Hajai kunifulia siku zote, ni dada wa kazi. Ndio unakuta wanaume mapenzi yanahamia kwa dada wa kazi. Sasa mjenge sasa. Haleluya. Haleluya. Mmechoka eti? Haya, twende kidogo kidogo. Kazi ya pili kulingana na Biblia na ushauri wa mhubiri hapa. Kazi ya pili, majukumu yako. Hapa tunajifunza hasa tukimwangalia Yusufu. Majukumu yako ni kupanga na kusimamia shughuli zote utakazopewa kusimamia. Kupanga, unapanga nitaamka saa ngapi, hii nitafanya saa kadhaa, hii ni inahitaji kipaumbele, hii inahitaji kusubiri, hii ni ya kesho. Kupanga na kusimamia kazi na shughuli zote utakazopewa kusimamia, aidha za kifamilia au za kibiashara. Sawa? Ni kazi yako kupanga na kusimamia zile kazi, shughuli zote za nyumbani. Sawa jamani? So usubiri uambie dada, toa hii glass, unatoa. Ukishatoa unasubiri kuambiwa dada osha hiyo glass, ndo uoshe. Dada ifute hiyo glass, ndo ifute. Dada uweke kwenye kabati. Jua kabisa wageni wamekuja, toa glasi, wakirimu. Hata kama wazee wa nyumba hawapo, kaka karibu. Wakati unawasubiri, karibu hii glasi ya maji. Siko ni inahitaji nini? Familia zingine zina water dispenser, mweke pale kwenye ile ya kuchururisha maji safi. Familia nyingine mnachemsha, mpe. Kama kuna kachenchi kamebaki mwingine ni maji kama haya ni 500 tu. Nenda dukani mkaribishe ili mgeni asikie kukirimiwa kwenye nyumba ya bosi wako. Halafu ukimaliza ni kutoa glasi, kuisuza, kuifuta, kuirudisha kabatini. Usisubiri. Wengine hapa mnawaona mabosi wenu ni wanoko, ni kwa sababu hamjiongezi. Unasubiri kila kitu wewe uambiwe, dada sasa pika. Kwani huoni kwamba ni saa 1, saa 12 ujue ni saa ya kupika? Si ndio? Kwa hiyo kazi yako kupanga na kusimamia shughuli zote utakazopewa, ziwe za kifamilia au ziwe za kibiashara. Wakili mzuri. Tatu, kuhakikisha nyumba ipo katika hali bora.
Kazi yako moja hapo kuhakikisha nyumba ipo katika hali bora. Hapo nimezungumza tu general, yani kwa ujumla sana. Hali bora ni safi. Hali bora kuna nidhamu. So nyumba sio jengo tu. Nyumba sio jengo tu, na watu wakaa humo. Hali bora, mpangilio wa mambo. Kunaweza kukaa kusafi lakini ndoo iko pale, sijui kitu kiko pale, umefagia sawa, lakini vitu vikikaa shagala bagala havivileti mvuto. Hali bora, sebule inavutia muda wote, iko tayari kwa mgeni. So mgeni akija hapo unachelewa kusema hodi, unachelewa kusema karibu, ndo unapanga mito pale haraka haraka, unapanga mito pale, halafu karibu inakuja karibu. Muda wote nyumba iwe bora. Unanielewa? Nyumba muda wote. House boys, house girls, wasaidizi, mameneja wenzangu. Nyumba muda wote iwe bora, safi, tayari. Saa nyingine sebule imekaa vizuri lakini toilet ndo kama mwinjilisti imekuja, dada samani uani ni wapi? Subiri kidogo, unasubirishwa kwanza pale, aidha ni haja ndogo au kubwa, utajua mwenyewe. Kaa hapo kwenye kiti tukadeki kwanza. Sasa mwinjilisti amekuja, ndo nakimbilia kwenda kupitisha kabrush. Jamani ataonaje? Amka asubuhi, safisha toilet. Jua kwamba nikiamka ni usafi. Na mimi nasemaga usafi unaanzia wapi? Sebleni, nenda toilet, nenda jikoni. Hayo ni maeneo yanayokutafsiri. Sehemu ya mwisho chumbani kwako. Usafi wa haya maeneo unakutafsiri akili yako. Unanielewa? Sebleni, jikoni, toilet na mahali unapolala. Yaani mimi nikitaka kukuangalia huyu dada anafanyaje kazi, si hangaiki kuangalia wingi wa shughuli. Nakuja hodi bila taarifa, naangalia sebule kila siku, sebule, toilet tayari pamedekiwa. Kama hakuna maji kwenye mabomba kuna ndoo maji ya, hata kama kuna mabomba kuna maji ya backup, maji ya akiba, si ndio? Maji yakikatika kwenye bomba, So mgeni anakaa anavumilia na kauchafu kake. Yani kuna backup mahali, si ndio? Jikoni sio kuna vyombo vya jana mpaka sasa havijaoshwa, vingine vimeoshwa bado viko kwenye beseni na kabati lipo haujavifuta ukavipanga. Jikoni tangu uliposonga ugali bado kuna unga unga pale. Kama ni jiko la gesi lile la kilo ngapi dogo hujalifuta pembeni. Jiko paka limekuwa na mende, kwa sababu mende wanafuata chakula pale ambacho hujakisafisha. Okay, tusiongee mengi. Bahati mbaya sana na nzuri mnafundishwa na baba hapa, sio tu mwinjilisti, baba najua nyumba. Haleluya. Kwa hiyo lazima uhakikishe nyumba iko katika hali bora. Hali bora pia kuondoa vikwazo vinavyoweza kuleta hatari. Unajua kabisa huu ni uwanja, wakati unafagia kule kuna kimzizi, unajua hichi kinaweza kikamtega mtoto, kikate. Hey house boys, kikate. Hili tawi linaweza likaharibu paa baadaye. Wengine usikate tu, muulize baba, naweza kukata lile tawi, naona linagusa paa, linaweza likasababisha mabati yakapata kutu mapema, haikatuletea bugdha, haika nini, sijui unanielewa baba? Mazingira, usalama wake, ubora wa nyumba ni upana, ni mambo mengi. Sawa jamani, ni mambo mengi bora, manake hata watoto kina junior wakicheza wako salama. Wewe mwenyewe pia ukitaka kupumzika pako salama. Kila kitu kiko vizuri katika ubora wake. Nne ni kuwajibika kwa mali zote za bwana wake. Kazi yako kama msaidizi wa nyumbani unawajibika. Nikisema unawajibika, uwe na jibu la kila swali la mali. Unanielewa? Unanielewa? Sio jana tuliona jembe na beleshi vimetumiwa na mafundi wameacha hapo, na wewe unaendelea kuacha tu. Chukua, wale ni mafundi hawana adabu ya kutunza, wameshapewa hela yao, achana nao. Wewe chukua beleshi lako, jembe lako, peleka store. Siku bosi anaweza kuza, dada, hivi lile beleshi chepe, wengine mnaita chepe, wengine koleo. Sawa liko wapi? Uwe na jibu. Ah, ipo store. Unaenda kuichukua tena. Unajua. Si ndio? Unanielewa?
Ujue ulikabidhiwa nyumba TV ikiwa na remote. Remote iko wapi? Junior kaivunja, jua Junior ameivunja remote. Sio unakuta ni dada wa kazi, kuna mabishano, kitu fulani kiko wapi, ni fulani limpa, asijui nini. Ukitaka kuwa mzuri, uwe na taarifa ya mali ulizokabidhiwa. Uwajibike. Ujue hesabu yake. Uwe kama mlinzi anayejua kwamba leo nimepokea lindo likiwa na mali hizi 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 hizi. Si lazima zote ziwe salama, nyingine wengine wanaweza kaziharibu. Hata kama imeibiwa, toa taarifa, mama, ile mali fulani haipo na hisi imeibiwa jana. Toa taarifa. Ni kule shambani mbuzi mmoja amepotea, toa taarifa. Usiogope kutoa taarifa, utaonekana mwizi wakati si mwizi. Baba, mbuzi mmoja hatumuoni, tumemtafuta hatumuoni. Wakati wanatafuta na wewe wajibika kutafuta. Unanielewa? Unawajibika kwa mali za bwana wako, unawajibika kwa mali za bosi wako. Tano na mwisho, unawajibika kutii na kunyenyekea. Ukitaka neema mbele za Mungu na wanadamu, nyenyekea. Isiwe gharama kubwa. Ukiweza kulipa bei ya unyenyekevu, gharama ya unyenyekevu, mpendwa rafiki yangu, kijana mwenzangu, nyenyekea tu. Nyie wengine hapa ni marafiki zangu, wengine inawezekana mmenizidi umri, wengine inawezekana ni wadogo zangu, na washaurini katika Bwana. Ukitaka kulipa bei, kuvuka viwango, ukitaka kupata neema kwa wanadamu na kwa Mungu, siku zote tii, nyenyekea. Tii, nyenyekea. Isifike mahali kiburi kikakujia kwenye hiyo nyumba, utaondoka. Mimi siwezi bosi ame nini. Mwingine bosi ni mlevi, hata thamini kazi yako. Hata kuja, kazi gani unafanya hapa? Nilikutoa kijijini kwenu, ulikuja hapa ukiwa hivi na vile na vile na vile. Sasa hivi unang'aa na vile na vile. Nyenyekea. Naam, naam. Kwani mtu asiinuke jamani? Nataka siku zote tupauke. Kama tulikuja na ebo ebo, tuendelee kuvaa maebo ebo mpaka siku tutaondoka kwenye nyumba. Mwingine hataki hata uongeze ndala. Mwingine hataki, umepata kamshahara kako, hataki ununue hata kagauni kapili, hata kuuza hela ya hiyo umepata wapi? Hesabu zitaanza hapo kupigwa. Dada, hivi vichenchi hivi vichenchi vya dukani hivi. Naona nyenyekea tu. Sawa? Mabosi wengine ni wanoko, wakorofi. Na kama mnanisikia, mwache unoko na wakorofi. Hawa ni wanadamu. Wamekuja, hiyo ni njia hapo nyumbani kwenu kutafuta hatima zao. Sasa na ninyi mnyenyekee, msiinue kiburi. Sawa? Tiini hata kama ni ngumu, tii tu. Isipokuwa yale ambayo yanamuondolea Mungu utukufu niliyoyatangulia kuyasema. Unaweza ukahusishwa kwenye wizi, bosi ni mpigaji, wengine wanaleta waganga nyumbani, ndio unahusishwa. Onyesha msimamo wako. Hayo nasema kabisa. Kaka njoo, njoo shika huyu mbuzi. Mganga pale tawire tawire nyingi pale. Na unatakiwa ushiriki wa ibada. Anambia hapana, mimi ni Mkristo safi. Hapa heri unifukuze kazi. Kuna ambao kweli msimamo ni sawa. Usijihusishe kwa ibada zao na kafara zao. Vingine vinaweza vikaandamana na wewe usijue jinsi ya kuvitunza kwa mbele ukapigwa kwenye maisha. Usishiriki yale yanayoondoa utukufu wa Mungu, na unajua kabisa ninyi ni watu wazima, hiki ni dhambi, hiki si dhambi. Vile vya dhambi na machukizo kwa Mungu, hivyo nawaambia msitii kabisa. Lakini vile vya haki tiini, nyenyekeeni, msiwe na kiburi. Haleluya, haleluya. Ni saa 6:30 sasa. Naomba tupate break kidogo, ninyi ni watu, tujinyooshe kidogo, unaruhusiwa kutoka kidogo, alafu tutaendelea na somo letu. Bado tutajifunza kutoka saa 6 hii na nusu, tutajifunza kidogo mpaka saa 7 hapo. Baada ya hapo tutapata chakula na ruhusu ujinyooshe kidogo. Haleluya. Haleluya. Watu wa vyombo sijui tupo au tunasinzia. Wale wanaotaka kujinyosha kwa kuimba kidogo dakika 10, Unaruhusiwa kwenda uwani, unaruhusiwa kujinyosha.